Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba nimeweza kupata update kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na siri nzito kati ya Tanashadonna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Naomba utege sikio mwanzo mwisho ili kufahamu siri hiyo ni kitu gani ambacho kinaenda kuhappen. Kuna factors mbalimbali ambazo nimeweza kuzipata kupitia mitandao ya kijamii ambazo zinaweza zikawa zinaendana au zinalandana na ukweli halisi kuhusiana na wawili hawa. Nazungumzia Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch. Kwanza kabisa unatakiwa uelewe kabisa kwamba hawa ni wazazi ambao naweza kusema ni baba na mama wa NJ na Naseeb Junior, lakini pia ni watu ambao wanafahamiana kwa muda mfupi sana, lakini nasema kwa muda mrefu, lakini baada tu ya kuachana tunaona mambo yao yameonekana kufanyika kimya kimya, na Diamond anafanya mambo yake kimya kimya kwa Tanashadonna Oketch kwa sababu inasemekana kwamba Diamond hataki kumuudhi tena mama yake, kuona wanawake ambao kiukweli inasemekana mama Dangote huwa hana maelewano nao mazuri. Lakini ukiangalia kwa mfano kuna connection ambayo Diamond anamtengenezea Tanashadonna Oketch kupitia muziki wake, ambapo inasemekana kwamba Diamond kuna fungu ambalo analitoa kwa ajili ya kuweza kumsupport Tanashadonna Oketch katika projekti zake za kimuziki, na kitu hicho kinaashiria kabisa kwamba Diamond kuna upendo wa dhati ambao umejificha kwenye moyo wake, na ndio maana akaamua kuweza kujificha na kuamua kufanya vitu vyake kimya kimya. Lakini pia issue ya Diamond kuelekea kwa Zari haimaanishi kwamba inaathiri upendo wake kwa Tanashadonna Oketch, bali ameamua kufanya hivyo kwa ajili tu ya kuweza kuwaandaa mashabiki waweze kufahamu labda Diamond ameamua kurudiana na Zari, lakini ukweli ni kwamba Diamond kwa sasa hivi ni kwamba anafanya vitu vyake kimya kimya pasipo mtu mwingine kujua, lakini pia anaamua kufanya hivyo kwa sababu anaona kabisa kwamba hawezi kumwacha baby mama wake Tanashadonna Oketch awe katika wakati mgumu ambao utamfanya aweze kushindwa kabisa kufanya mambo yake vizuri. Na moja ya project ambazo ameweza kumsaidia kwa mfano kuelekea kule nchini Nigeria, inasemekana kwamba moja ya vyanzo vya habari vya kuaminika, inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch aliweza kupatiwa pesa ya nauli kuelekea kwenda kumalizia movie ambayo ameshirikishwa, inaitwa Symphony. Ni movie kali ambayo Tanashadonna Oketch ameweza kuonekana kwa mara ya kwanza. Lakini ukiachilia mbali na movie hiyo, Diamond ameweza kumtengenezea connection kubwa sana kule nchini Nigeria, na hata collab zake kwa mfano Bad Boy Teams na wengine kibao, ni kwamba Diamond ameamua kuweza kumtengenezea connection ambayo itamfanya Tanashadonna Oketch kuwa katika renki za juu za kimuziki. Basi kuelekea katika birthday au nazungumzia kwamba siku ya kuzaliwa ya Diamond pamoja na mwanae Naseeb Junior, kuna vitu vingi sana utakuwa uvifahamu kabisa kwamba aliweza kumpatia zawadi Diamond ya mtoto wa kiume nenda kwa jina la Naseeb Junior, na hawa wote nazungumzia Diamond pamoja na Naseeb Junior wamezaliwa siku moja. Kwa hiyo kuelekea katika birthday hiyo inawezekana kuna kitu ambacho kinazidi kuchanganya watu sana vichwa kwamba itakuwaje na Tanashadonna Oketch atafanya nini. Nikukumbushe tu ni kwamba Tanashadonna Oketch still ni amebadilisha dini na bado hajabadilisha dini kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Kristo. Maana yake ni kwamba baada ya kubadilisha dini, endapo angekuwa ameachana moja kwa moja na Diamond, basi angeamua kukaa kule kule katika dini ya Kristo, na yani angeamua kutoka kwenye Uislamu kuja Kristo kwa sababu ameachana na Diamond. Kwa hiyo angeamua sasa kuweza kubadilisha dini kwa sababu tayari ameshaachana na Diamond. Lakini sasa hivi tunaona anaamua kujiita Aisha. Tunajua kabisa ni jina ambalo anaweza kupatiwa kule Kigoma na kakake Diamond Platnumz Ricardo Momo ambaye aliweza kumconvince Tanashadonna Oketch kubadilisha dini. Kwa hiyo sasa hivi bado anafuata ile misingi ya kidini. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba ndoa ipo na watu wa karibu wanafahamu kabisa kwamba kutakuwa na moja ya surprise kubwa sana. Ngoja nikuelezee kitu kimoja. Unamfahamu Juma Lokole?
Juma Lokole ni chawa ambaye huwa anatumika kwa ajili ya kuwahadaa awama, nazungumzia baby mama wa Diamond, na hasa hasa Zari anajifanya yuko naye karibu, lakini ukweli ni hapana, ni kama anamzuga tu, lakini yanayoendelea nyuma ya pazia anayajua yeye. Mfano juzi aliweza kumsema vibaya Zari, na Zari akasema kwamba we Juma Lokole leo unanisema vizuri, kesho unasema vibaya, kwa nini? Lakini ukiangalia Juma Lokole hamsemi vibaya Tanashadonna Oketch. Hii inaashiria kabisa kwamba hata watu wa karibu wa Diamond, nazungumzia Juma Lokole, Aristote, hawamzungumzii vibaya Tanashadonna Oketch. Hapo kuna question mark ambayo unatakiwa ujiulize. Kwa hiyo kupitia kurasa mbalimbali za Instagram tunaona wanakuwa wanazungumzia kuhusiana na couple Diamond pamoja na Zari. Lakini ukweli ni kwamba Diamond kuna vitu ambavyo anavifanya kwa ajili ya kuweza kumsaidia Tanashadonna Oketch kufikia ndoto yake, na anafanya kwa siri kubwa sana ili asije akaharibu kwa Zari, kwa sababu anacheza na akili na pia kuweza kufanya attention iwe kubwa sana ya watu katika masuala mazima ya entertainment. Sasa ngoja nikupe siri moja. Unakumbuka jana ambapo Tanashadonna Oketch tuliona akiwa amewekwa kwenye lile bango la pale Times Square, New York City nchini Marekani. Hii inaonekana kabisa kwamba Diamond kuna kitu ambacho amekifanya, kwa sababu inasemekana kwamba endapo kama mtu atakuwa analipia katika bango hilo kuwekwa pale kwenye hilo bango la Times Square, ni kwamba inabidi utoe pesa kibao, yani inabidi utoe pesa kibao, lakini sio tu pesa, lakini pia inabidi uwe na connection. Uwe na connection na watu ambao watakwambia ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye ili kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo tunaona connection ya Diamond ni kubwa sana. Tunaona label WCB, tunawaona wakiwa wanaonekana katika bango hilo mara kwa mara, na hii imekuwa ni kawaida kwao. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba naye pia Diamond akaamua afanye kitu kikubwa, lakini pia kuamua kuweza kumsaidia Tanashadonna Oketch naye pia akaweza kuingia katika trending huko nchini Marekani, kwa sababu kama nyimbo yake inafanya vizuri sana katika mtandao wa Spotify, basi pia Diamond anaweza kuwa amemsaidia kuweza kupata connection ya kuweza kuweka katika lile bango pale kubwa Times Square nchini Marekani. Sasa basi NJ Naseeb Junior ambaye ni image ya Diamond Platnumz, inawezekana ikawa chachu ya wawili hawa kuweza kukaa chini na kujitafakari kwamba ni wapi wamekosea na wapi pa kurekebisha ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu tunaona kupitia Naseeb Junior tunaona tunaweza kuwazungumzia Tanasha pamoja na Diamond, lakini kingine ni kwamba huyu ndiye sababu ya Tanashadonna Oketch kutobadilisha jina tena kutoka Uislamu kuja kwenye Kristo, kwa sababu alibadilisha dini ili aolewe na Diamond. Kwa hiyo na sababu kuu ya kubadilisha jina ni kwa ajili ya kuweza kuolewa na Diamond. Lakini amefanya hayo yote kwa kinachofuatia tu ni ahadi ya Diamond kuweza kuitimiza, kuweza kumuoa Tanashadonna Oketch. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.